Kwa ufupi ni kwamba usimamizi wa mali za serikali kuna majukumu makuu kama sita hivi ambayo yanajumuisha. La kwanza kabisa, kikubwa zaidi, ni kwa ajili ya kuandaa miongozo mbalimbali juu ya usimamizi wa mali za serikali, lakini vile vile pamoja na kuisimamia ile miongozo ya usimamizi wa mali za serikali. Cha pili ni kwa ajili ya kutunza takwimu mbalimbali juu ya mali za serikali, lakini vile vile pamoja na kuhakiki mali za serikali. Katika kutekeleza jukumu hili, mara nyingi tunakuwa na mfumo wetu ambao ni wa GAMIS kwa ajili ya kutunza, ambao hiyo ni kama register. Lakini kingine tunashughulikia fidia pamoja na potevu ambazo zinasababishwa na mali za serikali. Kwa mfano, mtu amegongwa gari ya serikali, maana yake ni kwamba taratibu zote za fidia zinakuwa zinashughulikiwa na idara yetu. Lakini kingine tunashughulikia usajili wa madalali pamoja na usimamizi wake. Madalali kuna madalali wa aina mbili. Cha kwanza kabisa kuna madalali ambao ni court brokers, wale wa mahakama, lakini kuna madalali wengine ambao sio wa mahakama. Lakini kikubwa zaidi kwamba wanaoshughulika na mali za serikali. Ni tofauti kidogo na madalali wengine ambao wanajiita madalali, wale wanaoshughulika na mazao. Wale tunasema wale ni kama maagent au nyumba. Wale ni maagent, sio madalali. Kwa hiyo mara nyingi wale tunakuwa hatushughuliki nao. Lakini kingine zaidi ya hiyo ni pamoja na uondoshaji wa mali za serikali. Uondoshaji wa mali za serikali mara nyingi panakuwa na process kwamba mali ikishafikia muda kwamba imeshachoka, imeshachakaa au imepitwa muda wake wa matumizi, mara nyingi taratibu za kiserikali zinafanyika kwa ajili ya kuiondoa. Kwa hiyo sisi huwa tunashughulikia mchakato huo, lakini vile vile pamoja na kumshauri PST jinsi ya uondoshaji wa mali. Mali zinatofautiana kwa maana taratibu za uondoshaji. Cha kwanza kabisa ni kwamba kuna mali ambazo zinaweza zikauzika, lakini kuna mali zingine ambazo zinateketezwa. Kwa mfano, madawa ambayo yame-expire, yameshamaliza muda wake, lakini vile vile kuna wanyama, lakini vile vile kuna vitu vingine ambavyo kwa njia fulani au nyingine haviwezi vikauzika. Lakini vitu kama magari vile vinaweza vikauzika, ndio uondoshaji. Lakini kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukavihamisha kutoka kwenye taasisi moja kwenda nyingine kulingana na matumizi. Kwa mfano, unaweza ukakuta kuna matairi ambayo yanaweza yakawa yamemaliza kutumika kwenye gari fulani, lakini eneo jingine yakaenda kutumika. Lakini kuna kazi nyingine ambayo mara nyingi huwa tunaifanya ni kwa ajili ya usajili wa mitambo, pikipiki pamoja na magari ya serikali. Yale magari yote ambayo unayaona ni ya namba za ST, lakini kuna PT, kuna DFP, kuna magari yale ya magari ya SU pamoja na SM, yale mara nyingi yanasajiliwa TRA, mara nyingi watu yashughulikii sisi kwa ajili ya usajili. Lakini ni yale magari tu ambayo yanasajiliwa ujenzi ndio ambayo tunashughulika nayo. Mtandao wa ofisi ya idara ya usimamizi wa mali za serikali iko katika mikoa 23 Tanzania bara, kati ya mikoa 26. Mikoa ambayo hatuna mtandao ni Songwe, Katavi pamoja na Geita, ndio hatuna ofisi. Lakini shughuli kubwa za wasimamizi wa mali za serikali kubwa zaidi ni maeneo matatu. Cha kwanza kabisa ni kwa ajili ya kusimamia mali zilizopo katika mkoa husika, lakini vile vile kuhakikisha kwamba zile mali zote zimesajiliwa. Lakini vile vile ni pamoja na kutoa leseni kwa watu katika eneo, leseni za madalali katika mikoa husika.
Usimamizi wa madalali unakuwa katika sheria ya madalali ya mwaka 1928 ambao unazungumzia kuhusiana na madalali. Madalali mara nyingi wanakuwa wa aina mbili. Madalali wa aina ya kwanza ni wale wa mahakama. Mali zote zinazosimamiwa na mahakama ambazo zinakuwa zimeuzwa zinakuwa ziko chini ya wale madalali ambao tunasema ni court brokers. Lakini kuna madalali wengine ambao hawajihusishi na mahakama, wanashughulika na mali za serikali, wanaweza kauza mali za serikali. Kwa mfano kuna kina Majembe Auction Mart, kuna kina Yono, wale wote wale tunasema wote tunawasimamia. Ni tofauti kidogo kati ya madalali ambao tunawasema na madalali wengine ambao ni wa mazao ambao mara nyingi wanapatikana kwenye sokoni. Lakini vile vile kuna wale wa nyumba, wale kidogo mtandao wake bado hatujafikia katika eneo hilo, lakini atafikiwa endapo atashughulika na mali ya serikali. Utaratibu wa utunzaji wa kumbukumbu za mali za serikali kabla ya mwaka 2020 ilikuwa ni kila taasisi inakuwa na rejista yake ambayo ni ya manual inatunzwa, na ilikuwa ni vigumu sana kwa ajili ya kuweza kuelewa zile mali zote za serikali. Lakini kuanzia mwaka 2020 kila taasisi kwa sasa hivi zile mali zake ziko kwenye mfumo, kwa maana ya kwamba kila taasisi inaweza ikaingiza mali zake kwenye mfumo na zikaonekana. Ni tofauti na ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo kwa kila taasisi inakuwa ni rahisi zaidi hata jinsi ya ufuatiliaji. Lakini vile vile kwa kutumia mfumo huu wa GAMIS umeweza kurahisisha sana ufuatiliaji wa mali kutoka eneo moja hadi jingine, kwa sababu zile mali zote sasa hivi ziko kwenye mfumo, unaweza ukaziona. Kwa maana ya kwamba kwa siku za nyuma ilikuwa ni vigumu sana kwa mtu akiwa makao makuu kuweza kuona mali iliyoko kwenye halmashauri ya Karagwe. Ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi mimi naweza nikaingia kwenye kompyuta nikaiangalia ile mali nikajua kwamba katika hali gani, inakuwa ni rahisi zaidi, tofauti na ilivyokuwa zamani. Lakini vile vile kwa kutumia huu mfumo wa GAMIS umeweza vile vile kurahisisha hata ufungaji wa hesabu, kwa maana ya kwamba ule mfumo wa GAMIS umeunganishwa moja kwa moja na mfumo wa MUSE. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mali wakati wa kufunga hesabu wanaweza wakaiangalia kwenye mfumo wa MUSE na wakaiangalia vile vile kwenye mfumo wa GAMIS. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba hapa kuna tatizo au hakuna tatizo. Section hiyo mara nyingi inashughulika na ajali zile ambazo zinaweza zikasababishwa na mali ya serikali, lakini vile vile zikasababisha madhara kwa watu wengine ambao ni third party. Tunachukulia mfano gari limepata ajali na limesababisha hasara kwa mtu mwingine, au limegonga gari nyingine, au limemgonga mtu. Kwa hiyo tunasema kwamba hiyo ni hasara ambayo inaweza ikashughulikiwa na idara yetu. Lakini kingine kikubwa zaidi, mali ya serikali nyingine au gari limegonga nyumba ya mtu, badala ya kutumia insurance, kwa sababu tunajua kwamba serikali haina bima, haitumii bima. Mara nyingi sasa ndio taratibu kama hizo huwa zinashughulikiwa na ile idara. Lakini pamoja na hiyo, kuna baadhi ya hasara zingine ambazo zinaweza zikasababishwa kwa watu kutokana na maamuzi ya serikali, labda kwa ajili ya miundombinu inataka kupitishwa katika eneo hilo. Kwa hiyo utakuta kwamba kulingana na maamuzi yale tayari inasababisha hasara kwa mtu mwingine. Sasa ile hasara italipwaje? Taratibu sasa zinafanyika kwa ajili ya serikali kuja kumfidia yule mhusika. Jukumu la usimamizi wa mali za serikali linamgusa kila mtu. Sasa hivi serikali imejikita zaidi katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Kuna mashule, kuna madaraja, kuna barabara, Pamoja na miundombinu mingi sana ambayo serikali imeamua kuwekeza. Ni jukumu letu sasa, jukumu la kila mwananchi kuhakikisha kwamba zile mali zote zile zinatunzwa, lakini vile vile zinasimamiwa ipasavyo. Kama ni ishu ya taarifa, kila mwananchi anatakiwa sasa ajaribu kuangalia lile swala, lakini vile vile na kutoa taarifa mapema iwezekanavyo, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa yule mtu atakayekuwa amehusika.